Ni matumaini yangu wapenzi watazamaji mupo salama. Happy Sabbath popote mlipo. Karibu tena niwasogezee yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi kwa kawaida ni Mr. Eagle Ezra. Tafadhali zidi kupiga subscription. It seems that vijana wa Gen Z waliweza kumpea Rais William Ruto muda mchache tu hivi aweze kufanya kazi, waone iwapo ataweza kubadilisha mienendo yake, because mimi na wewe tunaweza tukakubaliana kwamba chini ya wiki mbili hatujaweza kuona maandamano, hatujaona maandamano hapa chini, lakini vijana hawa wanazidi kupika maandamano mengine ambayo yanaonekana kwamba yatakuwa makali tena zaidi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 ambayo yanaitwa 8/8. Of course inaonekana kwamba baada ya William Ruto kuunda serikali ya, walisema kwamba ni serikali ya handshake, National Convention Government, broad-based government, vijana hawa inaonekana kwamba waliweza kukubali, okay, wewe kama mamlakani, we can act as the opposition leaders in Kenya. Now what we want is this and this and this, kwa sababu imeonekana kwamba umekatalia mamlakani, na hawa vijana inaonekana kwamba wameweza kukubaliana, okay, wewe kaa hapo State House, but trust me, we are taking the role of the opposition leaders in Kenya, and don't think it is going to be business as usual. Inaonekana kwamba waliweza kumwambia, okay, William Ruto, wewe kaa State House, ndio. Wewe unda serikali yako ya handshake, ndio. Let us now take the role of opposition leaders, and we are going to make you deliver to Kenyans, whether you like it or not. Because hawa vijana wamekuwa wakiandaa mazungumzo kwenye mitandao ya kijamii haswa upande wa X. Na baada ya mazungumzo ya siku ya Alhamisi na Ijumaa, wameelewana kwamba waweze kuachilia maneno 10 ama mambo 10 ambayo yanawafanya wao kuandamana tarehe 8. William Ruto aliweza kusikika juzi akisema kwamba Gen Zs wanaandamana bila sababu, eti kwamba wanasukumwa waweze kuandamana. Nao wameweza kuachilia mambo 10 ambayo wanaeleza kwamba yamewafanya wao tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 kujitokeza ili kuandamana. Jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ni barua ambayo imeweza kutolewa ikitumwa kuelekea kwa idara mbalimbali za serikali ili idara hizi zijue kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya Alhamisi wiki ijayo vijana wa Gen Z watakuwa wanaandamana, na ili serikali iweze kukua aware, wakaweza kuwaambia maneno 10 ambayo yatakuwa yanawafanya wao kuandamana. Thursday 8 August, Rage and Courage. Kama sio sasa hivi ni lini? Hao vijana waliweza kusema hivi, of course now we can take up the role of opposition leaders. We want to checkmate the government. Na kama sio sasa hivi kucheckmate serikali, ni lini ambayo tutaweza kuipiga serikali msasa? Wakasema hivi, pro government protest towards. Unanielewa? Kipindi ambapo wameweza kuandika pro government protest ni ishara kwamba umekwisha kukubaliana na William Ruto, wewe kama mamlakani, lakini we are going to make you deliver. It seems that they have accepted the government of handshake, even though hawakukuwa wanataka ile serikali ya handshake. Jambo la kwanza wakasema kwamba good governance. Hilo ndilo jambo ambalo litawavutia mnamo siku ya Alhamisi wiki ijayo kuandamana.
Wanataka uongozi bora, uongozi bora wenye hauna dosari, uongozi ambao uko na uwazi, uongozi ambao utakuwa unafuata katiba. Huo ndio uongozi bora, good governance. Uongozi ambao unapata kwamba pesa zikitengwa kwenda huko kando, maybe isifanyie maendeleo, zinafanya maendeleo. Jambo la pili ambalo vijana hao wanasema kwamba litawafanya waweze kuandamana Thursday tarehe 8 wiki ijayo ni accountability. Wanatueleza hivi, kuna pesa ambazo zimekuwa zikiwekewa miradi mbalimbali. Nakuta kwamba kuna barabara ambayo iliweza kufunguliwa ifanywe, kuna project ambayo maybe iliweza kuwekwa iweze kufanywa. Wanataka kuweza kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo ziliweza kutengewa ile project, maybe kama ziliweza kutengwa milioni 10, kama ziliweza kutengwa milioni 10 zifanye kazi milioni 10 zote. Hiyo ndio inaitwa accountability. Hata shilingi isije kasalia. Na nielewa? Hiyo ndio kitu cha pili ambacho kimeweza kuwafanya vijana hawa wanasema kwamba wiki ijayo Thursday kitawachukua barabarani. Number 3, end of nepotism. Sasa hivi hawaongelei tribalism, wanaongelea nepotism. You know, nepotism ni kipindi ambapo unapata kwamba maybe mimi ni Mr. Eagle Ezra, mimi ndio rais. Badala ya kuweza kuwapea Wakenya wote kazi, naenda nachukua dada yangu, ndugu yangu, kazini yangu, anko yangu namuweka kwa serikali. Hiyo ndio inaitwa nepotism, yaani employing your close relative. So vijana hao wanasema hivi, tutaandamana next week ili tuweze kumaliza nepotism, ule ufamilia kwenye serikali. Number 4, wanasema kwamba IEBC constitution, wanataka IEBC ikuwe constituted ndiposa waweze kumwambia Ruto must go. Wanataka IEBC ikuwe constituted, maybe kuna maeneo bunge, kuna maeneo wadi ambayo hayana representatives, waweze kuwaajiri na kuwapigia kura representative wao. Number 5, corruption cases. Wanahisi kwamba kuna viongozi ambao wamewahi husika kwenye ufisadi. Kuna watu ambao kote nchini, si eti kwamba namaanisha eti kwamba marais peke yake, mawaziri peke yake, kuna hata mameneja, kuna hata waliokuwa magavana, kuna hata wabunge ambao ni corrupt. Wale wote ambao wamewahi husika kwenye corruption waweze kuchukuliwa hatua. Number 6, reduce the taxes. Vijana hao wanasema hivi, tunataka Kenya ushuru upunguzwe, ule ushuru ambao tunatozwa wa chini uweze kufanya kazi. Hakuna haja tuweze kuwaongezea Wakenya ushuru alafu ule ushuru unaenda kuporwa. So wanaeleza kwamba tunataka ushuru wa chini ule ambao tuna manage, sio ule ushuru wa huko juu ambao unamfanya mwananchi wa kawaida anaenda nyumbani bila mshahara. Number 7, public participation. Kitu kizuri kabisa. Wamesema kwamba kitu ambacho cha saba kitawachukua barabarani ni public participation. You know, in the constitution we have the principles of the constitution, and those principles of the constitution must be followed ili serikali iweze kufanya kazi vizuri. Number 1, transparency. Number 2, public participation. In any step that the government has to do, it has to include Kenyans. It has to explain to Kenyans that we want to take step, this step and that step. Yani, that is now what we call principles of the constitution. Public participation, mfano kuuzwa kwa JKIA, wakuji wawaulize wa Kenya, mnataka tuuze ama tuache? Mnataka tununue ndege ama tuache kununua ndege? Hiyo ndio inaitwa public participation.
So Wakenya wanahisi kwamba hawajawahi husishwa kwenye masuala mbalimbali ya uongozi ndani ya taifa letu. Wanaeleza kwamba ni wakati mzuri waandamane ili waweze kuitisha serikali iwe ikiwahusisha kwenye uongozi wa taifa la Kenya kabla hawajaweza kuchukua hatua yoyote, wa consult na kuweza kuwaulizia wananchi. Jambo la nane, affordable education system. Wanamuomba Rais William Ruto kwamba serikali yake ihakikishe kwamba kile ambacho waliweza kuambia Wakenya kipindi cha kampeni kwamba watawampea elimu ambayo ni ya bei rahisi iwepo. Sio mwanafunzi wa university anaitishwa 100,000 kama fee, itatoka wapi? Sio mwanafunzi mwenye anaingia college anaitishwa 200,000. Mwanafunzi mwenye anaenda kufanya medicine anaitishwa 600,000 per year. Hizo anaenda kutoa wapi? So these youth, Gen Zs, they demand affordable education. Hata kwenye shule za upili karo zipunguzwe. Number 9, affordable health insurance. Wameweza kumwambia Mr. Ruto, ukitekeleza hayo bila shaka uongozi wako utakuwa sawa. Tunataka matibabu ya bei rahisi, ya bei jioni. Sio eti kwamba mgonjwa wa saratani anaitishwa milioni 5 ndiposa aweze kutibiwa. Sio kwamba mgonjwa wa kisukari anaitishwa milioni 1 ndiposa aweze kupona. Unapata kwamba mgonjwa ameweza kuugua, madawa hakuna. So wanataka matibabu ambayo yanapatikana kwa urahisi na bei ya jioni. Namba 10 wanasema kwamba mineral protection benefiting locals. Wanamwambia Mr. Ruto hivi, hapa nchini mwetu tuko na madini mengi sana, minerals. So kipindi ambapo tuko na minerals, madini hapa nchini, tunataka maybe kama tuseme for example ni Kericho County. Kericho County wana mine tuseme for example ni gold. Ile gold kama inachimbwa maybe kwa kijiji ambacho kinaitwa Kapsuseri, maybe Moinarodi, maybe Liteini. Ile area ya Liteini, Kapsuseri, ile area ya Bomet inafaa kubenefit watu waajiriwe kwenye kazi, angalau na wao waweze kufurahia. Those are the 10 demands ambazo Gen Z wameweza kutuma kuelekea kwa serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kama ni Nakuru Kaptembwa, maybe tuseme kuna kopa ambayo inachimbwa pale. Ile kopa wale watu wa kijiji wanafaa kukuwa employed na wao wahisi kwamba kuna madini ambayo yanachimbwa katika eneo letu. Yale madini yameweza kusababisha tumepata ajira. Kama ni Kisii, mahala ambapo panaitwa Suneka, ni Suneka mawapi? Tabaka, mahala ambapo wanachimba soapstone. Wale watu wa huko karibu wanafaa kuajiriwa, wapewe kazi, ndiposa watu wa kijiji wahisi kwamba kuna madini ndio katika area yetu ya Tabaka, na hii na haya madini yameweza kusababisha vijana wawili watatu wameajiriwa. Hizo ndizo wameweza kumtumia Rais William Ruto ambazo wanahisi kwamba zitawafanya waweze kuandamana. What is your take? Do you agree with these 10 demands ambazo wanasema kwamba wanahisi zikifanyiwa kazi there is no any single day they are going to protest? But serikali isipofanyia kazi hizo 10 good demands, wataendelea kuandamana kila wakati. Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. God bless you ladies and gentlemen. Majina yangu ni Mr. Eagle Ezra.